Niaje mwanafamilia wa 2gether online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Crema Story pamoja na kitu ambacho Harmonize bwana ameweza kutujuza kwa siku ya leo kwamba bwana kule Marekani si tu mziki na hii inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya yeye mpaka leo hii kuonekana bado anang'ang'ania Marekani.
Yep. Yep.
Ni kwa sababu kule Marekani bwana ameenda kwenye show, lakini vile vile amepata mwanamke wa maisha yake.
Kabisa. Okay.
Anasema finally I have the woman of my life.
Ishasema sana. Kwa Kajala pale aliandika, nakumbuka aliandika kitu kizito zaidi ya hiki kwamba hatimaye mtu wa moyo wangu. Nimeona sema kwamba wewe uliandika kwamba hatimaye mtu wa moyo wako ameingia kwenye ngome yako kwa Kajala. Leo hii tena umesema kwamba hatimaye umepata mwanamke wa maisha yako. Wapi na wapi? Kajala na huyu nani ambaye atakuwa ni besti? Acha tuone, lakini yeye mwenyewe ndo kashampenda huyo. Lakini unasema kwamba Harmonize umekurupuka, haujafanya maamuzi. Huyo mwanamke mkutana naye miezi miwili, umeshaanza kumuita kwamba wife of my life. Wapi na wapi? Mwanamke anachunguzwa. Kwa sababu wewe unachokifanya ni ile unataka tu kuwa na mwanamke kwa sababu unatamani kuwa na mwanamke, umeamua umempata, umeamua kuwa naye. Lakini mimi nikasema kwamba huwezi jua, huenda alikuwa na chat naye toka zamani. Walikuwa wanaongea, wanajenga vitu kama vile hata kabla hajaenda kwenye show. Huenda hata toka mwaka jana, mwaka juzi. Atakuja tuambie baadaye hapa kwenye leo tena huko Clouds akiwa anahojiana na Mwijaku, umempatia lini? Mlikutana wapi? Alafu atafunguka kwamba nimempata lini? Tulikuwa toka zamani tuna chati. Utasikia tu hapa toka 2019. Kwa hiyo enzi ya Sara, Kajala wote nini kwa nini tulikuwa tuna chat. Wasanii wachawi kutudanganya. Lakini anadai kwamba amepata mwanamke ambaye ni wa maisha, kwa sababu alikuwa anasema kwamba amechoka kuwa single na yeye hajazaliwa kutesa wanawake.
Jamaa inavyoonekana anapenda sana wazungu.
Ya, kitu kizuri sana. Kuna jamaa wangu mmoja yeye ananiambiaga mimi siwezi nikawa mbongo. By the way huwa ana Waarabu wengi sana, ana mabinti wa Kiarabu. Yaani ni mshikaji, yaani kwamba mimi siwezi, na anajitahidi kutafuta Waarabu na anawapata kweli. Yaani ni nia tu, ukishaka tu nia, mimi bana mimi sitaki kuwa mtu ambaye ni rangi nyeusi kama ya kwangu. Acha nitafute wa tofauti. Na nao wanasema kwamba mimi nataka nifunge ndoa, si nataka kufunga ndoa na Mwarabu na nini, mambo yameshakamilika kila kitu.
Yuko hapa Bongo.
Ya, yuko hapa hapa tu Tanzania hapa hapa tena tunaishi mtaa mmoja tu jirani. Na kweli kafight ameweza. Yaani yeye aliweka toka zamani sema mimi siwezi nikaoa.
Mwarabu kamtolea wapi?
Wapo tu mbona wengi sana. Kamtolea kuna mmoja kamtolea Shinyanga na mwingine Tabora. Sasa sema yule wa Tabora anataka afunge ndoa haraka kwa sababu ni Muislamu. Sasa mimi naweza nikawa hata wawili. Sishindi chochote kwa sababu pia mzee kashatoa baraka, ameshasema wewe fanya chochote utachoamua wewe, mimi kama ni mahali nitatoa. Kidogo wako vizuri kiuchumi na jamaa naona yuko serious anataka aoe kweli Mwarabu. Kwa hiyo na huyu hapa na Harmonize ameweka tu nia kwamba mimi nacheza na wazungu tu kwa sababu ni sisi wote ni binadamu, ni kuwajenga tu, akishanielewa mimi naweka ndani. Kwa sababu huku nikisema kwamba ni nachukua tu hawa kwetu hawa weusi hawa wa nyumbani nyumbani tunasema kama nitafute simu, unakuta anajua
Mpasua kichwa. Labda ametesti kwa Kajala ameona hamna kitu.
ndio wale wale kwamba sasa hapo unajikuta unapata mtu ambaye anajua historia yako yote ya maisha. Kwa hiyo kipindi kile upo na Kajala ulikuwa unajisikiaje? Yaani anakujua. Kwa hiyo kipindi kile unasema zima taka Paula, hivi ulikuwa unajifikiriaje? Yaani huyo
Lakini kwanza mazungu atakage hata kuweka vitu kichwani.
yani hizo kwanza ajui kinachoendelea huko kwamba kuna zima, kuna historia ya zima taa kawaida.
Na hata kama akijua anaona kawaida.
Lakini ukisema kwamba eti nichukue huyu umu mbongo ndio kwa hiyo wewe hivi ulijiulizaje? Ndio maana ukifanya tu kosa kidogo ndio maana unataka kutembea mtu na mamake. Yaani wewe nimegundua ndio maana Kajala kuacha. Huyo ni Mtanzania kwa sababu anakuwa anakujua maisha yako.
Yeah.
Kwa Harmonize yeye ameamua kustep, ameamua kwenda mbele na kuchukua mwanamke mwingine ambaye ni mzungu nyingine tena.
Crema Story akaja akasema jamani, mpeni taarifa Mama Paula kuwa Harmonize amesema amepata mwanamke wa maisha yake, mrithi wake ni mzungu.
Mrithi wake ni mzungu. Sara anajisikiaje huko aliko? Sasa huyu hapo ndo Sara anaweza kumpa umbea. Akipata connection ya kuwa na huyu mwanamke, atampa umbea wa kutosha, atamtumia mapicha, atamwambia wewe usijifanye mjanja, mimi huyu nikoga naye huyu, waga na waacha na wachezea. Anamtumia na picha za Kajala, anamtumia za kina Wolper. Yaani huyu atakuacha muda sio mrefu. Harmonize akae mbali sana, na ikiwezekana asiruhusu mwanamke akawa na akaunti ya Instagram ili kuepusha maneno na zongwe.
Huyo sasa kwamba hatumwambii atapata kidesign fulani hivi hiyo taarifa,
Hawatamwambia.
ila ataipata kwa design fulani hivi.
Okay.
Sasa kwamba ameshaipata mbona Huyu hapa mwingine sasa kwamba Harmonize ana pesa ila mapenzi anamsumbua sana.
Kiaje tena?
Sijajua.
Yeye maanake anataka anachukua mwanamke ambaye ni type yake anayemtaka yeye. Yani lakini sasa mimi watu wakasema kwamba huu muda mfupi sana ndio wanakuwa na wasiwasi. Yani kweli umeshamchunguza, umeshajua huyu na huyu na huyu, lakini wazungu unakuta sometimes wanakuwa na ile true love, you never know. Wazungu wanasema si kama sisi.
Sasa kwamba kwa sababu ni mshamba ndio maana anateseka kwenye mapenzi. Wezi tuma uchi wako kwa mtu ambaye hujawahi kutembea naye. Hapo ndipo nilipomuona ni mshamba.
Kwa Paula. Ile kwa Paula yule, kwa Paula unajua kulingana na Mange Kimambi walikuwa wameanza kudate kitambo sana.
Hapo maelezo pia ambayo alikuwa ameandikwa kwa Paula. Basi hivi nimesha.
Nimesha improve. Nimeshaboresha mitambo, nimenunua mitambo ya kisasa. Yaani sisi sio kama zamani. Kwa zamani kama kwa naona labda mimi ni mzembe mzembe, sasa hivi niko full ngwamba.
Sasa kwamba jamaa na ushamba fulani hivi, hata Wolper alishawahi kusema, pia Sara kiufupi alishawahi kusema, huyu utoto unamsumbua, akili ya kuishi na mwanamke ndo hana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unajua ni kwa nini bangi ni mbaya sana, anaendekeza mambo. Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema tatizo anaenda kufanya mapenzi na watu wameshashindikana. Anasema tofauti na Sara ndo aliyekuwa na mapenzi ya ukweli.
Okay? Sasa ndio kwa nampenda. Unakuta kaka kamdada pia
Anasema Sara, unajua Sara pia toka awe na Harmonize hajawahi kuwa na skendo ya kutoka na mwanaume yote.
si Mwarabu fighter ndugu yangu. Sawa sawa.
Alimsingiziaga.
Na Mwarabu mambo alifanya. Harmonize Diamond akabidi tu amtimue mshikaji amuondoe kwa sababu ingeleta picha mbaya kwamba yani bodyguard wa bosi katembea na mke wangu alafu bosi kamwacha. Akasema bosi akasema hapa inaweza kaleta chuki. Akamwambia mtoe tu mshikaji kilo safi. Ni mshikaji akawa ameondoka kwa sababu Diamond mwenyewe akawa anamkubali dogo kwamba mshikaji ndo kichwa hapa nini, alafu tena nikivunga tu nimwache mshikaji alafu anakuwa nakutana, mwisho wa siku inakuwa ni chuki, inaonekana labda mimi ndo nilimtuma kwa sababu ninashinda naye. Kwa hiyo mshikaji akasema kwamba tena
Mapenzi alifanya Mwarabu afukuzishe masaa. Mapenzi yalifanya Harmonize afukuzishe Mwarabu.
penzi yoyoyo limeleta kwa wanangu vita teng teng, siku hizi siwaone. Kwa hiyo manake Harmonize alifanyiwa kweli, kwa sababu kwanza taarifa ilianzia kwa Mange Kimambi kabla hata Diamond hajatoa wimbo wa huo Inama. Kwamba Mwarabu kafanya kina hiki, kafanya kina kile, na kweli ilikuwa ni hivyo. Ilikuwa ni skendo tu kwa sababu ndo alikuwa analelewa shikaje limejaa nini, si unajua? Mnyama sema kwamba kutana napenda mimi watu weusi mimi. Sasa unajua kuna wale madada wa hivyo. Yaani uliojaja kama hii, yani anakuwa ni tathmini, anakuwa anasema ni huyu atakuwa yuko hivi, atakuwa yuko hivi. Mwisho wa siku akajikuta imehusika. Mambo ni moto.
Bwana, subscribe hapo kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.